Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta amewaonya viongozi wa Afrika dhidi ya kutegemea misaada ya kigeni kupita kiasi kufuatia uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump wa kusitisha misaada ya kifedha kwa mataifa ya nje. Akizungumza katika mkutano wa usalama wa afya wa Afrika Mashariki wa 2025, Kenyatta alisisitiza kuwa nchi za Afrika zinapaswa kushirikiana ili kuunda mifumo inayojitegemea ya kugharamia miradi ya kukabiliana na majanga. Alibainisha kuwa utegemezi wa kupita kiasi huathiri maendeleo ya kiuchumi ya muda mrefu, akisema kuwa uamuzi wa Trump unapaswa kuwa mwito wa kuamsha viongozi wa Afrika. Niliwaona baadhi ya watu wakilia eti Trump ameondoa ufadhili. Hiyo sio serikali yako wala nchi yako, kwa nini unalia? Alihoji. Hana sababu ya kukupa chochote, wewe hulipi kodi Marekani. Huu ni mwito wa kuamsha, mjue jinsi mtakavyosaidiana, tushirikiane kumaliza hili. Kenyatta alikumbusha kuwa bara la Afrika linapoteza mabilioni ya fedha kununua silaha za kivita badala ya kuelekeza rasilimali hizo katika sekta muhimu kama afya na elimu. Tupende tusipende, ufadhili wa kukabiliana na majanga haya lazima utoke kwetu wenyewe, kwa sababu lazima tuanze kuweka vipaumbele vya nini ni muhimu kwetu kama Waafrika barani humu, alisisitiza. Tunakumbuka rasilimali nyingi zilizopotea tunapouana. Tukiangalia vifo vilivyotokea Sudani hadi eneo la Sahel, tumetumia zaidi kununua silaha kuliko kulinda afya zetu.
I saw some people the other day crying, oh, I don't know, Trump has removed money. He said he's not giving us any more money. Watu wanalia. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, hey, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bwana. Yeah? This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying, tujiulize, what are we going to do? Haya, ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves. Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Yeah? The bullets and the guns we buy, we are not given for free. We buy them. And we're not buying them to go and fight wars off our shores. We are fighting our own people. Hapa hapa too. Yeah? Brother killing sister, sister killing brother. Over stupid things. Yeah? Let us work together to bring an end to all of that and to focus ourselves on those issues that really matter for our people. I thank you very much.
Kenyatta aliongeza kuwa bara la Afrika linapaswa kujitayarisha ipasavyo kwa janga lolote la kiafya kwa kuhakikisha sera madhubuti zimewekwa badala ya kutegemea chanjo kutoka kwa mataifa ya kigeni. Kama Waafrika hatupaswi kusubiri wengine waje kutuokoa. Tuliangalia CNN na BBC wakisherehekea utoaji wa chanjo mpya, lakini hakuna hata moja iliyokuwa ikija kwetu. Kwa janga lolote lijalo, msifikirie kwamba watatutanguliza. Watatoa ziada, wakati mwingine bure, kwa sababu wao wamekwisha jisaidia kwanza. Baada ya kuapishwa kwake, Rais Trump amesitisha misaada ya kigeni na kuiondoa Marekani kutoka shirika la afya duniani WHO, hatua ambayo itaziumiza nchi zilizokuwa zikitegemea msaada wa shirika la maendeleo la Marekani USAID. Kwa nchi za Afrika, hii ilimaanisha kusitishwa kwa mpango wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na ukimwi PEPFAR, mpango ambao umekuwa muhimu katika kuokoa maisha ya watu waliokuwa hatarini kuambukizwa na HIV. Kukatwa kwa ufadhili huu sasa kunawaweka wagonjwa katika hatari ya kusambaza virusi au kufariki kutokana na maradhi, kama ilivyotahadharishwa na shirika la afya duniani WHO. Tunatumai Marekani itatafakari upya na tunatazamia kushiriki mazungumzo ya kujenga ili kudumisha ushirikiano kati ya Marekani na WHO kwa manufaa ya afya na ustawi wa mamilioni ya watu duniani, sehemu ya taarifa yake ilisema. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.